Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Kristo hasifiwe. Haleluya. Bwana Yesu hasifiwe. Shinda majaribu. Shinda majaribu unayoyapitia. Tukisoma kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa pili, Timotheo wa pili mstari wa pili mstari wa 22, sorry. Timotheo wa pili mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukaufuate haki na imani na upendo na amani pamoja naye wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Narudia tena, lakini zikimbie tamaa za ujana, ukaufuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Jambo lolote linaloleta majaribu unatakiwa ulishinde. Yaani ukubali kushinda majaribu. Mungu hajawahi mpa mtu jaribu lililo juu ya uwezo wake. Kristo huwa anatuona, kuna vile ambavyo Kristo anatuona. Kwa hiyo majaribu yanayokuja kwenye maisha yako yapo kwenye himaya yako, unaweza kuyashinda. Neno la Mungu linasema nini katika hilo jaribu unalolipitia? Hilo jaribu unalolipitia unaweza kulishinda pale ambapo utakubali kusimama katika nafasi yako kikamilifu. Na Kristo ameyaweka hayo kwako ili akuletee ushindi na ufike level kubwa katika maisha yako ya kumjua Kristo. Sasa usiseme nilipitiwa tu siwezi. Hilo jaribu unaliweza. Liwe jaribu la ugonjwa, liwe jaribu la nini, Yesu ameliruhusu kwenye maisha yako ili kukuimarisha. Sisi ambao tumemkiri Kristo tuliookolewa, majaribu yapo kwa ajili ya kutuimarisha, sio kuturudisha nyuma, kutusababisha tumwache Yesu. Hapana. Ukipitia majaribu ndo nyakati za kumshukuru Mungu sana na kusema, Yesu, ninasema asante kwa ajili ya hili jaribu, maana nitalishinda katika wewe, na kupitia hili jaribu utaonekana kwangu na watu watakuona kupitia hili jaribu ninalolipitia. Mungu hawezi kukupa jaribu usiolishinda. Tukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Wakorinto, sorry, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya! Narudia tena, this is so powerful. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Hakuna jaribu ambalo huwezi kulistahimili. Hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea, mtu wa Mungu.
Shinda hilo jaribu katika Kristo Yesu. Ukipita kwenye jaribu, soma neno. Neno la Mungu linasema nini katika majaribu unayoyapitia? Watu wengi wakipita katika majaribu wanampangia Mungu jaribu liishe lini. Kuna mtumishi wa Mungu leo alikuwa ananipa jaribu la mtu alipitia jaribu la ndoa miaka 20. Wewe umepitia muda gani jaribu lako la ndoa? Mtu kapitia jaribu la ndoa miaka 20 lakini bado kamvumilia mke wake. Sasa wewe umepitia muda gani katika jaribu lako? Tunasoma habari za Ayubu, tunasoma habari za Yusufu, tunasoma habari za Esther, watumishi wengi wa Mungu. Tunasoma habari za Stefano mpaka akafa. Akasema Mungu asamehe hawajui walitendalo. Lakini wewe ukipita kidogo tu kwenye ndoa unakimbilia talaka. Oh, nitauawa. Oh. Mungu yupo kukuvusha katika hilo jaribu. Ishi neno uone Mungu anasema nini juu ya ndoa. Uone Mungu anasema nini juu ya watoto wako. Uone Mungu anasema nini juu ya biashara yako. Uone Mungu anasema nini juu ya huduma yako. Simama katika nafasi yako. Mungu hawezi kukupa jaribu bila mlango wa kutokea. Haiwezekani. Labda sio Yesu ninayemhubiri. Lazima ulishinde. Haijalishi itachukua mwezi, mwaka, miaka 10, miaka 20, miaka 30. Simama katika nafasi yako. Ushindi ni lazima katika jina la Yesu. Sikiliza Mungu anasema nini juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako, juu ya hiyo huduma yako. Usiache huduma sababu ya jaribu. Soma neno la Mungu, utajua Mungu anasema nini. Mkaribie Mungu naye atazidi kukukaribia. Utaona Mungu akikuvusha. Kumbuka, lazima kuna mlango wa kutokea. Lazima kuna mlango wa kutokea. Usimpangie Mungu kwamba jaribu langu liishie mwezi, jaribu langu liishie mwaka. Soma vizuri kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, utatambua lazima kuna mlango wa kutokea. Hivyo ni lazima kufanya sehemu yako katika neno. Hata upitie nini kwenye huduma yako, fanya sehemu yako katika neno. Maneno ya Mungu ni kweli na hakika kwa anaye amini. Fanya nafasi yako katika neno kwenye ndoa yako. Fanya nafasi yako katika neno kwa watoto wako. Fanya, lazima ulishinde hiyo jaribu katika jina la Yesu. Haijalishi unaona nini, mtu wa Mungu. Nataka nikwambie, unavyoamka asubuhi, komandi siku yako katika neno. Mwambie Yesu, nitayashinda yote ambayo adui atayaleta. Najua Kristo yanakuja kwangu, maana umeniamini. Yesu akikupa jaribu, amekuamini sana. Usimwangushe. Kwani neno la Mungu ndio ushindi wetu. Neno la Mungu ndio ushindi wetu katika yote tunayoyapitia. Hata watu wote wakikuacha, kamwe Yesu hawezi kukuacha. Simama na neno la Mungu, ndio ushindi wako. Kuna watu kwenye Biblia tunasoma waliamua hata kujinajisi wanaume wao kwa ajili ya Kristo. Lakini leo ni wanaume wangapi wako tayari kufanya hivyo? Msome Mtume Paulo. Wangapi wako tayari kufanya kwa ajili ya Kristo? Yesu atusaidie sana. Tujue ushindi wetu upo katika Kristo. Ushindi wa majaribu yetu tunayoyapitia unaanza katika mawazo yetu. Usiruhusu hofu. Hofu ni adui ya imani. Usiruhusu hofu katika jaribu yako. Usiruhusu hofu katika maisha yako. Usiruhusu hofu katika ndoa yako. Usiruhusu hofu katika biashara yako. Usiruhusu hofu katika watoto yako. Haijalishi ni kitu gani kinaonekana leo. Haijalishi ni magumu gani unayoyapitia. Usiruhusu hofu. Ushindi wa majaribu unaanza katika mawazo yetu.
Waza vile Kristo anataka ufanye. Chochote unachokiruhusu katika mawazo yako kina nguvu katika jaribu lako. Ukiruhusu tu huzuni, umeshaweta nguvu. Ukiruhusu tu hofu, tayari nguvu shetani ameshakushinda. Wewe ishi neno. Hata kama unaona mambo yameshindikana, lakini kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Ishi neno la Mungu. Sema, Yesu anasema nini katika huu ugonjwa wangu? Yesu anasema nini katika mimi kupata kipato? Yesu anasema nini katika uchumi wangu? Yesu anasema nini katika nafasi ya kazi aliyonibarikia? Yesu anasema nini katika biashara yangu? Nakwambia utashinda katika jina la Yesu. Usiruhusu hofu. Wewe ni mshindi katika Kristo Yesu. Usiruhusu hofu itawale katika mawazo yako. Hivyo usiruhusu majaribu kutawala mawazo yako. Usiruhusu kama changamoto zinakuja, usiruhusu siku nzima unawaza, unawaza. We mwachie Yesu. Fanya nafasi yako katika neno. Mwachie Yesu. Anashughulika mtu wa Mungu na anatenda. Jifunze kupuuzia. Wakati mwingine vitisho vya shetani vinatupa hofu. Sasa jifunze kumpuuzia shetani. Kuna wakati majaribu yanakuja, yanatisha, yanatutetemesha, lakini kuna vitu jifunze kupuuzia. Kuna vitu vya kutendea, kuna vitu vya kusimama na kufanya, kuna vitu vya kupuuzia. Sasa msikilize Roho Mtakatifu anakuambia nini katika hilo jaribu lako. Kuna vingine unapuuzia, kuna vingine jifunze kunyamaza kimya na kwenda kumlilia Kristo. Usitoe machozi yako kwa wanadamu, toa machozi yako kwa Yesu. Kila siku ninawaambia watumishi wa Mungu, kama kuna kitu kimekuumiza, usilie mbele ya wanadamu, mlilie Yesu. Huwezi kubadilisha mwanadamu, huwezi kubadilisha chochote. Yupo Simba wa Yuda ambaye anaona machozi yako, anaona hayo unayoyapitia. Katika jina la Yesu utatoka na ushindi. Lia kwa Yesu, usilie kwa wanadamu. Acha kutia huruma kwa wanadamu. Wanadamu hawajawahi muonea mtu huruma wewe. Shetani hajawahi muonea mtu huruma wewe. Acha kujitilisha huduma. Mwambie Yesu, na kuangalia wewe, ninapiga goti kwako, ninalia kwako, nitavuka kwa ushindi katika jina la Yesu. Hili nalo litapita. Angalia yale ambayo Yesu ameshakushindia. Mara nyingi majaribu yanavyokuja katika maisha yetu huwa yanatusaulisha ushindi ambayo Kristo tayari ameshatenda katika maisha yetu. Uhai wako tu ni ushindi tosha. Maisha yako tu ni ushuhuda tosha. Acha kuangalia majaribu unayoyapitia, angalia yale mambo ambayo Yesu ameshakushindia. Kama alikushindia jana, na leo atakushindia katika jina la Yesu. Puuza na kuacha Mungu afanye. Acha kupambana mwenyewe. Acha kupambana mwenyewe. Ukipambana mwenyewe utoweza. Mwachie Yesu akupambanie. Tunza roho yako. Tunza maisha yako matakatifu. Maisha yako matakatifu kuna wakati yanakusaidia kushinda majaribu. Usiruhusu mlango wa dhambi katika maisha yako. Usiruhusu mlango wa shetani katika maisha yako. Tunza kiroho chako katika Kristo Yesu, hata katika nyakati ngumu. Chochote unachokiona na kukiongelea na kujitilisha huruma kinakuwa kina nafasi ya kukushinda. Kwa hiyo kuna wakati ukipita nyakati ngumu katika maisha yako, acha kuongelea hayo majaribu. Wewe ongelea ukuu wa Mungu. Mara nyingi watu wanapenda kuongelea vile watu walivyowaumiza. Wanasahau unavyozidi kuongelea watu walivyokuumiza, ndivyo unavyoruhusu maumivu yazidi katika maisha yako. Wewe ongelea ukuu wa Mungu. Wewe ongelea ushindi wa Mungu. Acha kukumbuka yale mapito uliyoyapita. Kumbuka ushindi Mungu aliyokushindia. Acha kuongelea hayo maumivu. Acha kumuongelea huyo mwenza aliyokuumiza. Acha kuongelea hao majirani na ndugu aliyokuumiza.
Wewe ongelea ukuu wa Mungu, ndipo ushindi wako utaendelea kuambatana na wewe. Usikubali kamwe kushindana na shetani. Usikubali kamwe kushindana na shetani. Mwache Yesu ashindane na shetani. Na usikubali kubishana na shetani, atakushinda. Wewe funga kinywa, muangalie Kristo. Sema pale ambapo Kristo atakuruhusu kusema. Yesu asipokuruhusu kusema, kubali kunyamaza kimya. Nguvu yako ipo katika Mungu tu. Hakuna ambaye anaweza kukushindia hayo unayoyapitia. Hakuna ambaye anaweza kukuponya ugonjwa huo unaoupitia. Yesu peke yake ndiyo atakayekuponya. Tunavyoenda kumaliza, naomba niombe na wewe. Roho Mtakatifu anataka niombe na wewe. Sijui unapitia nini mtu wa Mungu, lakini nataka nikwambie Kristo yupo kukuponya na kukugusa. Baba Mtakatifu uketie mahali pa juu, namleta huyu binti, namleta huyu mama, namleta huyu kaka, namleta huyu baba, nawaleta hawa watoto, namleta huyu mtoto katika chochote anachokipitia. Natamka uponyaji katika jina la Yesu. Natamka roho ya ushindi katika jina la Yesu. Nampa furaha na amani ya kweli itokayo katika Kristo Yesu. Utamgusa na atatoka kwa ushindi katika jina la Yesu lipitalo majina ya Yesu yote. Katika jina la Yesu lipitalo majina yote, katika jina la Yesu linaloponya, katika jina la Yesu linalobariki, katika jina la Yesu linalofufua ushindi katika maisha yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, natamka uponyaji na ushindi katika hicho anachokipitia. Amen. Mimi ni mtumishi wa Mungu Mary Kuyokwa kutoka Arusha. Endelea kutazama Chomoza TV ndani ya YouTube. Barikiwa sana mwana wa mfalme.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.